Leo hapa kushuhudia utiaji wa saini wa mikataba minne inayohusu uendeshaji wa huduma mbalimbali katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. Kuna huduma inayoitwa ground handling, yaani huduma za abiria na mizigo. Kuna huduma ya uendeshaji, yaani airport management. Kuna huduma ya kumbi za wageni pale uwanja wa ndege, yani airport lounges, na kuna huduma ya maduka pamoja na mikahawa, yaani duty free shops. Hiyo ndio mikataba tuliyoshuhudia leo inatiwa saini kwa madhumuni ya kuboresha huduma hizi katika uwanja wetu wa ndege. Kama tunavyoelewa, makampuni makubwa ambayo yametia saini leo hapa, moja ni Dnata, jingine ni Aegis Airport Group na jingine ni Emirates Leisure Retail. Serikali imeamua kutafuta makampuni yenye sifa duniani kuja kushirikiana nasi katika uendeshaji wa kiwanja chetu cha ndege kwa madhumuni ya kutoa huduma bora na za kiwango cha kimataifa. Lengo letu ni kwamba huduma hapa Zanzibar katika uwanja wetu wa ndege ziwe za kiwango cha kimataifa. Kama mnavyofahamu, serikali imewekeza fedha nyingi zipatazo dola za Kimarekani 128 milioni katika ujenzi wa Terminal 3. Aidha, tumetumia fedha nyingi kuimarisha miundombinu ya barabara nje ya kiwanja, ujenzi wa uzio pamoja na maegesho ya magari. Hivyo tumeona ni busara kutafuta kampuni za kimataifa ziweze kutoa huduma zinazofanana na hadhi ya jengo letu jipya la Terminal 3. Kampuni tulizozipata baada ya mchakato uliochukua muda mrefu, uliotokana na majadiliano mengi yaliyokuwa na dhamira ya kulinda maslahi ya nchi, nafurahi kusema kwamba ni kampuni kubwa duniani zenye sifa, uwezo na uzoefu mkubwa unaokubalika na kuaminika kimataifa. Vile vile kampuni hizi tulizozitaja hapa ni kampuni ambazo zina shughuli zake kama hizi katika nchi nyingi duniani. Kwa hivyo hatuna shaka kwamba tutapata huduma ambazo tunazitarajia. Ndugu zangu viongozi, ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kampuni ya Dnata inajulikana kwa uwezo na uzoefu wake mkubwa katika uendeshaji wa viwanja vya ndege. Kampuni hii imeanzishwa tokea mwaka 1959 na imekuwa ikiendesha shughuli zake katika viwanja vya ndege 126 katika nchi mbalimbali duniani. Ina uzoefu mkubwa katika masuala ya kutoa huduma za abiria, ushughulikiaji wa mizigo, kuweka taratibu nzuri na mwenendo wa ndege na masuala mbalimbali ya usalama wa abiria, mizigo na miundombinu ya viwanja vya ndege. Maamuzi yetu haya ya kushirikiana nao yamelenga kuimarisha uchumi wetu kwa mtazamo mpana. Dhamira yetu ni kuona tunainua idadi ya mashirika ya ndege yanayofanya safari zake hapa Zanzibar. Ongezeko la ndege litaambatana na ongezeko la watalii, wageni, mizigo na ukuaji wa biashara pamoja na soko la ajira. Ujio wa watalii utaambatana na ukuaji wa sekta nyingine muhimu katika uchumi wa nchi yetu.